Project wa kima cha shilingi milioni 20 kila mwaka kwa miaka 5 kufadhili amani miongoni mwa jamii za mpakani mwa Migori, Kisii na Narok. Jamii za Kipsigis, Luo, Masai, Kisii na Kuria ambazo zinakabiliwa na wizi wa mifugo na wizi wa mizozo ya mipaka.
Masai team.
We've had extensive conflict along the borders. The government has done its part through its partners as we collaborate and enhance the good relationship or peaceful coexistence between the communities around the borders, particularly the Kurias and the Maasais, especially in the Transmara South and the Kisiis, together with the Maasais around here. We have worked together so well in a way to foster peace.
Today we are launching this program in this place because we want partnership. We want to partner together with the government and all the security agencies so that we can see the best approaches that we can use to support the people to coexist together. We have already talked with them and we are having programs of dialogues together, and we have already planned a number of dialogues.
Mara kuna ma hotspot of different kind, sababu kuna hotspot ingine ambayo ni ulevi, kuna hotspot ingine ambayo ni wizi ya ng'ombe, kuna hotspot ingine ambayo habari ya mashamba, na kwa sasa kuna amani, na hii amani imeletwa, tunashukuru Kelele na kanisa yake. In fact ametusaidia sana, kwa sababu kama Cataline pale ametembelea pale mara nyingi sana, akiongelesha watu, akiongelesha vijana, akiongelesha wakina mama. Unajua wakina mama naye ni hatari sana kwa kupiga nduru.
Kama kanisa sisi tunasaidia kuleta amani katika hizi boda za mahali kuna hizi vita, mahali watu wanapigana kwa sababu ya maneno ya mipaka. Kama kanisa tunawasaidia, tunaleta watu pamoja, tunawajumlisha, tunawaongelesha, pia tunawaombea kama kanisa.
Siku kadhaa baada ya Rais Ruto kupitia waziri wa